Uzuri ni kwamba mifano ya kujifunzia ipo wazi sana, kwa sababu aliyenunua gari plate number A kwa sasa ameliuza kwa bei ya chini mno, au pengine haliuziki kabisa, ila aliyenunua kiwanja wakati wa gari la plate number A sasa hivi thamani yake ni kubwa sana, aidha ya kiwanja au hata ya nyumba uliojenga katika eneo hilo hapo. Upande wa kuchagua ni utaamua wewe ukae upande upi, ununue kiwanja sasa au uende ukanunue gari namba H. Of course, nimekuletea majengo hapa ya kupangisha mazuri sana. Ina maana kama ulikuwa umenunua kiwanja, nafikiri sio mbali sana hata plate number C, basi hii hapa ukienda kuijenga eneo hilo hapo faida ni kubwa mno. Ukiangalia kwenye majengo hapa, majengo yako majengo manne, mchangano wake uko hivi: kuna jengo kubwa, kuna chumba self, sebule na jiko mara tatu of course, chumba self, sebule na jiko mara tatu. Idadi ya tofali za blocks hapo zinaenda jumla ya tofali za blocks 2,700, lakini pia bati 110 za futi 10 na mbao zake za kenchi ni 200 kamili. Hapo kwenye idadi ya tofali hapo za kuchoma lazima muandae 10,000. Ukija kwenye jengo la kulia, jengo la kulia kuna kijengo kidogo katikati. Sasa hicho tuachane nacho kwanza, tuje kwenye majengo makuu ambayo ni main. Jengo la kulia hapo tofali ni 1,700, lakini pia kama utatumia tofali za kuchoma hapo zinaenda jumla ya tofali 6,000 na idadi ya bati hapo bati ni 50 za futi 10. Na ukija kwenye jengo cha mbele hapa, hilo jengo kwanza la kulia, of course sijamalizana nalo, naona mambo yanazidi kuwa mengi. Hilo jengo la kulia lina jumla ya vyumba viwili vya kulala, sawa. Kuna chumba self na sebule na jiko, lakini pia na choo cha public, lakini pia kuna chumba self peke yake nje. Kwa hiyo ndani ni chumba self, sebule na jiko, alafu kuna choo cha public humo ndani, lakini nje pia kuna chumba kimoja ambacho ni self kinajitegemea kwenye hilo hilo jengo, sawa. Ukija kwenye jengo la mbele, hilo ni chumba self na jiko, chumba self na jiko. Sijui kama nitakuwa naeleweka ili kuweza kutofautisha haya majengo yote. Chumba self na jiko imepia hapo mara tatu katika hilo jengo la mbele, nalo pia kwenye idadi ya tofali zinaenda jumla ya tofali 1,400 za blocks, lakini pia kama utatumia tofali za kuchoma hapo ni 4,500. Idadi ya bati ni bati 40 za futi 10. Sasa hapa nimeweza kuelezea majengo yote matatu. Kila kijengo kidogo ni kijengo ambacho kinakuwa na mnara wa tenki la maji, chini yake kuna choo cha public kwa ajili ya umma au wale wote ambao watakao kuja kutembea hapa ambao hawatakuwa wakihusika ndani ya majengo haya ambayo yanaonekana kwenye kioo cha simu yako, watatumia choo hicho cha public kidogo hapo nje, sawa. Idadi ya tofali za blocks hapo ni 400 tu, na hii imetawaliwa sana na zege of course. Vitu vingine vyote vitategemeana na mazingira ya eneo ambalo unaenda kujenga hapo. Huo ni mnara wa tenki la maji, na kama ambavyo unaweza kutazama hapo, mimi nikwambie tu kitu kimoja, sawa. Ujenzi wa majengo ya namna hii hapa unaweza kuona ni wa kawaida sana, lakini ni ujenzi ambao unaleta faida kubwa sana kwa mtu ambaye atakayeamua kufanya maamuzi. Atakayeamua kufanya maamuzi, basi faida yake ni kubwa sana, kwa sababu wengi sasa hivi wanatafuta mazingira mazuri ya sehemu ya kwenda kuishi kwa sababu ya kuwa karibu na maeneo yao ya kazi, sawa. Ehe, kwa hiyo kama wanataka kuwa karibu na maeneo ya kazi huwa wanahitaji mazingira mazuri kwa ajili ya kuishi, sawa. Kwa hiyo kama utatengeneza majengo ya namna hii hapa, utapata wapangaji tofauti tofauti na katika namna tofauti tofauti pia. Kwa hiyo hiyo itakusaidia sana kutengeneza kipato na kuhakikisha kwamba maisha yanakuwa mazuri vile ambavyo ulikuwa umetarajia au vile ambavyo ulikuwa unataka, sawa. Nikukumbusha tu ya kwamba ramani kama hizi unaweza ukazipata kupitia WhatsApp yako kirahisi sana. Cha kufanya ni hivi, tuma message WhatsApp, andika neno niunge kupitia WhatsApp namba hiyo inaonekana kwenye kioo cha simu yako ambayo ni 0758260690. Tuma message hapo kupitia WhatsApp na namba hiyo inapatikana muda wowote ule pale masaa 24. Kwa hiyo ukishatuma message WhatsApp, cha kufanya sisi tutakutumia link na kupitia link hiyo utaweza kujiunga na WhatsApp channel yetu na utakuwa ukatazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka katika mitandao ya kijamii. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.